Maafisa wa usalama katika eneo la Nakuru Mashariki wameanza kuhamasishwa kuhusu mfumo mpya wa kiteknolojia ili kupambana na visa vya utovu wa usalama huko Nakuru. Mfumo huo unaofahamika kama Selecta DNA unatumika na asasi za usalama ili kutambua washukiwa wa wizi au bidhaa zilizoibwa na kuwaonyesha kwenye eneo la tukio. Kulingana na mwanzilishi wa teknolojia hii Billy Hassan, maarifa haya yanatumika na mataifa ya ughaibuni yamechangia pakubwa kukabiliana na visa vya uhalifu. Naibu Kamishna wa Nakuru Mashariki Eric Wanyonyi akionyesha matumaini ya mfumo huu ambao anasema kuwa utasaidia kupambana na uhalifu katika mji wa Nakuru.
My number is 0724 6.
Which means that if a criminal, for example, is marked with one of our liquids, it will be possible to link that criminal to a crime scene. And I think very often when we look at cases in court, you see that one of the most difficult things is to be able to link a criminal to a crime scene.
It is something that is very, very special, and that will really help us fight. Particularly in Nakuru here, we've been having a lot of phone stealings, computer items, burglary in some, of course, houses. And when we go chasing, finding for those items, it's not very, very easy to find it. Even it is also useful in fighting riots.
Will offer us very much and greatly in placing every suspect, any suspect in any crime, in any offense committed anywhere, to placing him for the purpose of evidence, evidential value. For County Criminal Investigating Office.